Na mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni, na ndo kama unajiunga tena na tena, huu ni wakati mwafaka wa kuendelea kupata vitu ambavyo unategemea kuvipata. Naam, huku tukijiandaa na mambo yetu yale ya sauti na kujua vitu mbalimbali. Naam, nipate kukaribisha tena na tena, nasema endelea kusubscribe kwa nasi, lakini sitakuacha hivi. Nitaongelea vitu ambavyo vitasababisha wewe uimbe vizuri na kwa ustadi wa hali ya juu. Nakumbushia, tunishaongea sana lakini nakumbushia. Cha kwanza, matamshi. Hakikisha matamshi yako umeyatamka vizuri kabisa. Kama ni Kiswahili, basi neno la Kiswahili liwe ni neno fasaha kabisa, fasaha kabisa. Kama ni ladha, basi iwe ni ladha. Kama ni mara, basi iwe ni mara, sio mara kwa mara. Alright, hiyo cha kwanza. Cha pili ukizingatia ni achia mdomo ili kusudi hewa nyingi itoke katika kinywa chako ili uweze kuimba kwa urahisi bila kuchoka na kwa muda mrefu sana. Na jambo la tatu ni facial expression ama sura yako ijieleze kitu gani ambacho unataka kutuambia, hususan kulingana na idea ya wimbo. Let's say wimbo ni wa huzuni, basi uso wako upate kuonesha ile hali ya huzuni, na pia kama unaongelea hali ya furaha, basi uso wako uwe na bashasha. Naam, katika kufanya hayo mambo basi utajikuta unaimba kwa ustadi wa hali ya juu, hata kama hujui, lakini ukionyesha hivyo vitu vitatu unaweza kuonekana unaimba vizuri kabisa. Kwa mfano, nasema maneno: asubuhi ninapoamka, asubuhi ninapoamka na kuianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami huenda kanilete Achama mdomo ili uweze kupata kutoa hewa nyingi bila kuwa na kikwazo. Asubuhi ninapoamka na kuianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda. Yani unaupanua mdomo ili kuweza kutoa hewa nyingi ambayo itakusupport kuweza kutamka vizuri, not vizuri, no, na utamkaji. Asubuhi, so asubuhi, ila ni asubuhi ninapoamka. Sisitiza, kandamiza maneno. Nikisema hivi tap, kandamiza maneno, achama mdomo, facial expression. Narudia tena, achia mdomo, kaza maneno, facial expression. Elezea uso wako kulingana na idea ya wimbo wako. Naam, umeipata. Karibu tena na tena, wananiita Master Kiki. Je suis Master Kiki. Asante, endelea kusubscribe.